Na wamezitendea haki sana, na niwashukuru sana sana wapiganaji hawa mahiri sana sana, hasa ndugu yangu Waitara na ndugu yangu Kandege, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitaenda kimuktadha kwa upana mkubwa tu wa ofisi hii jinsi gani inafanya kazi. Mheshimiwa Spika, eneo ambalo lilikuwa kidogo limezungumzwa na hasa swala zima la vitambulisho vya wajasiriamali, binafsi kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia yake njema kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wakitaabika, ambao sehemu nyingine wanakamatwa na mgambo, wanapigwa virungu, vyakula vyao vinanyang'anywa, hali yao ilikuwa ni taabani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kuwajali wa Tanzania. Lakini katika hili nimesikia hoja mbalimbali, wabunge mbalimbali wakisema kwamba eza nia inaweza ikawa nikawa ni njema, lakini utaratibu uliotumika huko sio sawa sawa. Kikubwa zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wangu mimi kazi yetu ni kuchukua maoni ya wabunge, baadaye kwenda kuyafanyia kazi lile jambo ambalo kama halijakaa vizuri, lengo kwenda kulirekebisha, na hasa jinsi gani vitambulisho hivi vinatolewa kwa kina nani, na lengo lake limekusudia ni wale ambao waliokuwa katika sio sehemu rasmi, sasa wanarasimishwa. Lengo kubwa ni kwamba waweze kushirika na wao katika uchumi wao, na mwisho wa siku waweze kipato chao kupata kwa kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, binafsi niseme eneo hilo inawezekana kweli kuna mapungufu, lakini hili jambo linatoka eneo moja na eneo lingine. Kwa mfano ukiangalia maeneo ya Dar es Salaam hasa na maeneo ya miji, mara nyingi sana hata kama kuna changamoto sio kubwa sana. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, tumechukua maoni yote na ushauri wa waheshimiwa wabunge kwa lengo kubwa twende tukaangalie jinsi gani tutaenda kuboresha jambo hili ambalo nia yake njema, lakini lifanyike kwa uzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna eneo lingine, swala zima la posho la madiwani, wenye viti wa vijiji na vitongoji. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba wabunge wengi walichangia hapa, na hasa nikiri mwenyekiti wetu wa kamati ya bunge alianza kuchangia na kamati yake toka katika kamati, lakini hali kadhalika hapa bungeni moja kwa moja. Na hali kadhalika niwashukuru sana wabunge mbalimbali walichangia hoja hii. Karibuni hoja hii ilipata ushiriki wa wabunge wengi, ambapo niseme wazi kwamba jambo hili inaonekana kwamba ni jambo ni interest ya wabunge wote, jinsi gani tutafanya katika swala zima la posho za madiwani. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Spika, naomba tukiri wazi kwamba madiwani wanafanya kazi kubwa sana. Lakini hata hivyo kazi kubwa tunapopeleka fedha kule, madiwani kwa kweli wanasimamia kwa karibu zaidi. Na hata posho yao kama nilivyosema kama iliongezwa pale awali, lakini wabunge wamesema hapa kuna haja ya kuweza kureview tena hizi posho. Kwa hali ya sasa niseme Mheshimiwa Spika, kwa sababu tunaangalia muktadha wote nini kifanyike, niseme kwa ujumla kwamba tumelichukua wazo hili kwenda kulitafakari zaidi jinsi gani tutafanya hawa waheshimiwa madiwani akisha hapa hizi siku za usoni baadaye waweze kuhakikisha kwamba na angalau kile kipato chao kiweze kuongezeka, kwa sababu kazi kubwa wanaifanya. Lakini kuna jambo ambalo limeonekana ni tete, swala zima la muongozo uliotolewa ambalo umeonekana kwamba katika ule mwongozo wa utoaji wa posho umekuwa ni changamoto kubwa. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, ofisi yangu imejipanga, tutaenda kureview tena ule mwongozo vizuri haraka iwezekanavyo. Lengo kubwa tuweze kubainisha wapi diwani anatoka. Kwa mfano ukienda jimbo la Mbinga kule diwani mwingine anatoka kama mwezi, anakotoka anakwenda katika mkutano wake, atafanyaje na posho ilikuwepo. Na hali kadhalika maudhui ya kazi yao wanaofanya. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba jambo hili tutaenda kwa wataalamu wangu, tutaenda tutareview vizuri kwa lengo kubwa wa diwani wetu wasiwe na kinyongo katika utendaji wao wa kazi, kazi ziweze kufanyika vizuri.